Ebana, kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize CEO record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, yeye pamoja na msanii wake ambaye anafahamika kama Kill, mmoja kati ya wasanii ambao walimeguka kutoka kwenye record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Kwa pamoja wote wawili wameweza kuchezea povu kali kutoka kwa mashabiki kutokana na kitu ambacho mashabiki wamekidai kwamba ni utovu wa nidhamu kwenda kwa mashabiki, kutokana kwamba wamekuwa wakionyesha tabia ya kuweza kutangaza vitu na baadaye wamekuwa sio watu wa kuvitekeleza, na baadhi ya mashabiki wameweza kuahidi kwamba huenda wakahamia WCB kwa sababu wenyewe WCB wako systematic kwa kile kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. Sasa ni wamechezea hilo povu baada ya nini? Nataka nikusogeze kila kitu the way ambavyo kimeweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe pia, tutakuwa moja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona chini ya video hii kuna maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza na ukiyabonyeza tu utaona yanaletea alama ya kengele, na hiyo alama ukishaibonyeza itakupa uhakika wako ukipata zile entertainment zote kali ambazo tutakuwa tukizi unlock from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sasa kabla sijaweza kwenda mbali, kwa pamoja nyimbo yao ya mwisho kuiachia Harmonize pamoja na mtu mzima Kill au saini hii au kijana ambaye yuko chini ya lebo yake, nyimbo yao ya mwisho kuitoka pamoja ilikuwa ni nyimbo ambayo inafahamika kama Ni Wewe. Ni moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kufanya vizuri. Starting with the audio imetoka miezi mitano iliyopita, lakini pia imetazamwa na watu zaidi ya 1,900,000 katika mtandao wa YouTube, huku like zaidi ya 27,000 zikiwa zimedondokea audio hiyo, ikiwa imepandishwa kwenye YouTube channel mtu mzima Killy ambayo ina zaidi ya subscribers 170,000 na comments zaidi ya 5,100 pia zimeweza kuidondokea ngoma hiyo audio ya Ni Wewe. Lakini when it comes to video imepanda mwezi mmoja uliopita katika mtandao wa YouTube, huku ikiwa ni Kill pamoja na Harmonize Ni Wewe video. Imepata likes zaidi ya 38, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Kill ambayo ina zaidi ya subscribers 170,000 na comments zaidi ya 4,800 pia zimeweza kuidondokea video hiyo ya Ni Wewe kwenye mtandao wa YouTube. Sasa hiyo sio story. Story kubwa ni the way ambavyo wote wawili kwa pamoja wameweza kuchezea povu kali kutoka kwa mashabiki wao. Nazungumzia mashabiki wa muziki wa Bongo Flava au mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Kill, lakini pia mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Harmonize Monenga Jeshi, au mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Konde Music Worldwide kwa ujumla. Ndio vitu ambavyo vimeweza kuwatokea mapema hii leo. Sasa wamechezea wapi povu? Ni kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaali pamoja na Kill siku kadhaa zilizopita waliahidi kwamba mtu mzima Kill anaachia EP yake kwa maana ya extended playlist, au wengi wakipenda kuziita mini album. Inakuwa ni album ndogo ambayo ina nyimbo kadhaa, zinaweza kuwa nyimbo 5, nyimbo 4, nyimbo 6, lakini sio ile album kubwa. Sasa Kill pamoja na mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo waliahidi kwamba albamu hiyo itaweza kuachiwa, itakuwa ni siku ya tarehe 20, siku ya tarehe 20 Februari ndio siku ambayo wenyewe waliweza kuahidi kwamba ndio tarehe ambayo hiyo album itakuwa released ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kwamba itapatikana kwenye digital platform tofauti tofauti. Na kikubwa sasa ambacho kimekuja ku happen kwa upande wa mtu mzima Harmonize pamoja na mtu mzima Kill ni kwamba wameshindwa kuachia mini album hiyo, au unaweza ukaiita extended playlist hiyo mapema tarehe 20. Na kitu ambacho kimefanyika ni kwamba wametumia nafasi zao au wametumia kurasa zao za Instagram kuweza kuomba msamaha kwa wale ambao ni mashabiki wa muziki wao. Sasa Harmonize ndiye mtu ambaye ameposti kipande cha EP, I mean ile poster ya EP, na ikawa imeandikwa remain 3 days more, na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Team Kill, poleni sana kwa kuvumilia. Nadhani jamaa anataka inapofika Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 ngoma ziwe bado za moto. Oya, 3 more days, akawa amemtag Kill. Watu wengi wameweza kuhappen kwenye page ya mtu mzima Harmonize na kuweza kushusha povu kali.
Huyu kaweka emoji za fire, huyu kasema mwaka wetu, kasema kwa nini amui systematic kama WCB. Huyu kaweka tangazo ambalo sitaweza kulisoma, kaweka emoji za fire, kasema Bakhresa, afu kaweka emoji za fire. Huyu kasema Konde. Huyu kaweka tangazo. Huyu mwingine kasema mnazingua sana, kama amemtaga Harmonize, TZ pamoja na Official Kill. Huyu mwingine kasema Bakhresa, afu akamtaga Harmonize. Huyu mwingine kasema Official Kill unazingua, tumesubiria siku nyingi. Huyu mwingine kasema tuone nani ana kazi nzuri, maana EP, single na album zimekuwa soko. Huyu mwingine kasema hakuna shida, tumemuelewa. Huyu mwingine kasema Kill unatuboa. Huyu kaweka emoji za love. Huyu kasema do it ndio Tanzania bana, wasanii wake ni waovu kabisa, tofauti na nchi yoyote. Huyu kasema usitubabaishe wewe, acha turudi kwa Best Nasso. Huyu mwingine kasema sikiliza mwenyewe. Huyu mwingine kasema kwa hili ni tangazo sitaweza kuishi nalo. Ni vitu ambavyo vimeweza kuhappen kwa upande wa mtu mzima Jeshi pamoja na mtu mzima Kill. Na in case you don't know ni kwamba EP hiyo tayari ameshatoa majina ambayo au nyimbo ambazo zitapatikana katika extended playlist hiyo ya mtu mzima Kill. Tayari ameshawahi kuzi unlock na kukwambia kwamba nyimbo namba 1 ni Ni Wewe, nyimbo namba 2 inafahamika kama Vumilia, nyimbo namba 3 ni Kiuno ambayo imeshikisha Ibra, nyimbo namba 4 ni Itafika na nyimbo namba 5 ni Ilete, nyimbo namba 6 ni Ambia ambayo imemshikisha mtu mzima Christian Bella. Kwa hiyo tunategemea kwamba huenda hizi nyimbo zote sita zitakuwa za moto kutoka kwa msanii kutoka katika record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini ni kwamba mashabiki wameweza kuwaonya Konde Gang kutokana na tabia yao ya kuwa wanaahirisha vitu kwamba si tabia nzuri, na inabidi waige mfano kutoka kwa record label ya Diamond Platnumz, si nyingine ni record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, aka COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi na kupenda kumuita majina mengi tofauti tofauti. Unategemea kuna vitu vingi ambavyo vita happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kudropshia maoni yako ya comment section. As I told you before kwamba like, share na kusubscribe itakuwa ni kitu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Na kumbuka kama ni mgeni, maandishi chini ya video utaona ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa color inaitwa kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na yale infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuza access. Kabla ya kwenda mbali, napenda nitoe shout out kwa wanetu ambao wamekuwa mkishow love kwenye comment section na wazungumzia wanetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255. Tumekuwa tukiappreciate ile love ambayo mmekuwa mkitushow, lakini wanetu kutokea Rwanda mmekuwa mkishow love pia, wanetu kutokea 254 Kenya tumekuwa tukiappreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, na sisi tunasema kwamba tuendelee kusapotiana, tuendelee kuonyeshana lile love ambalo kila mtu analistahili kutoka kwa mwenzake. I got no more what to say, but what I can say, I do say thank you na sign out. Boom shakala.